Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Sogea.
Toka jana mimi nimekuja hapa, shida yangu mwanangu huyo hapa. Kaugana njoo. Ili ayapimwe aende akaanze form 1
Huku una rekodi, huku unachomeka. Shika hivi. Chomeka.
Hazina Sekondari. Nimekuja jana naambiwaje nitoe shilingi 10,000.
Samahani kidogo.
Nikauliza hii kadi ya CHF haifanyi kazi? Wakaniambiaje haifanyi kazi kwa sababu hii hawatulipi sisi serikali, hawatulipi hospitali, wanalipa serikali. Nikamwambiaje serikali sio hiyo hospitali? Akanijibu hospitali ndio serikali. Nikamwambia basi ndizi inatakiwa mtulipe, mtuhudumie. Akasema bwana hapa bila 10,000 wala hutoki. Nikamwambia basi ngoja nitafute 10,000 nirudi nyumbani nitafute 10,000. Nikaenda kwa mganga mfawidhi nikampigia simu. Hayupo. Yuko kwenye kikao. Nikasema da, hii issue itakuwaje? Wakaniambiaje leo hii itarudi, na leo hii nimerudi. Bahati nzuri waziri unapita. Umenielewa? Sasa hii kama si serikali ndio watoto wa serikali. Na sisi tumekata kadi za CHF tunazo. Kwa hiyo kama hatuhitajiki kulipa, basi watueleweshe tu CHF inaenda kivyake na serikali iko kivyake. Sisi tuelewe.
Mganga mkuu wa gani mpe ngoja mganga mkuu wa mkoa atatoa ufafanuzi hapa.
Yeah. Mheshimiwa Waziri, mifuko yote ya huduma za afya kwa maana ya insurance ina vitita kwa maana ya service package. Hata NHIF pia wana hiyo service package. Medical examination sio sehemu ya kitita cha huduma cha insurance. Yaani kwa mfano unataka kwenda kwa ajili ya kupima vipimo mbalimbali vinginevyo havipo katika kitita cha huduma cha huo mfuko wa jamii. Kwa hiyo hii nayo haipo katika hicho kitita. Kwa hiyo kilichotakiwa hapa ni namna nzuri ya kumwelimisha, na nafikiri sasa manispaa watachukua nafasi hiyo kutoa elimu kwa hawa wanachama wa CHF ili wajue kitita cha huduma kinagusa nini.
Okay.
Yeah.
Kesi hii ina watu wangapi hapa?
Kesi na watu wangapi muulize? Sasa mnajificha nini?
Na wewe upo hapa kwanza.
Mheshimiwa, shule ndo zinafunguliwa sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni issue kubwa sana. Shule ndo zinafunguliwa.
Sasa kuna tatizo hapa. Sawa? Nadhani lengo kubwa ni kumsaidia mwananchi wa kawaida.
Sawa.
Sawa? Hilo ndio lengo kubwa. Lakini kwa sababu watu tuliwakatisha hii, lakini kwa bahati mbaya inawezekana hatukutoa elimu ya kutosha. Sawa? Inawezekana hatukutoa elimu ya kutosha kwamba mtu anapaswa kuelewa katika CHF hii package haipo.
Ya kutosha.
Ndio maana mtu aliyokata CHF leo hii akiwa na confidence kwamba anakuja hapa anapata na hii huduma. Kitendo hicho kwamba anakuwa na uhakika kwamba akija hapa anapata hii huduma, lakini sisi katika fomu zetu, kumbe utaratibu wetu wa CHF hatukuwafahamisha kwamba huduma hiyo haipo. Na watu hawa waliokuja hapo wamekuwa frustrated, hawajui nini cha kufanya. Na mtoto anatakiwa aende akapate elimu ambayo mimi waziri mwenye dhamana katika eneo hilo nina haki ya kufanya kulisimamia. Kwa kuwa elimu hiyo haikutoka mpaka watu wanalalamika, waliokuwepo hapa leo hapa wote natoa maelekezo wapatiwe huduma hii, wakati utaratibu wengine mtawapa huduma hiyo nini ya kutoa maelekezo. Kwa hiyo hawa waliokuwepo kwenye hizi fomu hapa ninaelekeza kwamba waende wakaende wawekewe utaratibu wapate huduma, watoto wao waende wakajiunge shule, wakati huku utaratibu mwingine wa kuhakikisha wananchi wengine nini wanapata elimu ya kutosha likifanyika. Sawa jamani, naomba jambo liendelee hivyo. Haya.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asante.
Wajazie hizo hapo waende kupata huduma.
Asante. Alafu nilikuwa nataka nikueleze, nataka niulize swali moja dogo sana. Yaani hii CHF si serikali?